Ndizi hausaidii hii industry ya ngumi kusogea mbele, kwa sababu leo hii Mafia Boxing tupo, lakini tukikuletea opponent nanasi ukalimenya vizuri ukalitafuna unavyotaka wewe, kesho sisi hatupo, utakwenda kufight nje, hakutakuwepo na Mafia Boxing Promotion. Utamlaumu nani? Lazima uletewe chuma hapa nchini upate test ile international. Ukitoka kwenda nje, utakachotofautisha ndani na nje ni kitu viwili. Hadi ipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuseme atujalie uhai na uzima. Mimi niseme tu setup ambayo itafanywa pale Knockout ya Mama Season 7 na kuashua ya kwamba hakuna promotion yoyote nchini Tanzania iliyofanya arrangement hiyo. Na kwenye hilo basi, kwa sababu na uhakika ninachokizungumza, in case ukaona different ya hichi ninachokizungumza, basi mimi natoa ahadi ya shilingi milioni 1. Ukiachilia mbali sports, mpira football, I think inafuata ni boxing kwa Tanzania. So lazima tupe hadhi ile ile mtazamaji awe anaangalia kitu ambacho kinaendana na kile ambacho anakipenda. Unajua ukiandaa kitu bla bla, mwisho siku hakuna faida unayopata, zaidi tu unashusha thamani ya kile ambacho unatakiwa akitakiwi kufanyika kama vile ambavyo unataka kufanya wewe.
Mafia Box
Sasa hiyo sio msingi wa Mafia Boxing Promotion. Mafia Boxing Promotion, msingi wetu kwenye boxing, like unajenga nyumba ambayo yenye msingi wa ghorofa 15 kwenda juu, lakini nyumba ya chini. So pata picha hiyo msingi wake wa namna gani hapo katikati.
Elekea kwenye Mafia Boxing Promotion siku ya mkesha wa Christmas, siku ya mkesha wa mwaka mpya by the way. Vipi tupitishe maandalizi jinsi ambavyo yalivyo, na nimesikia pale ulikuwa unajinasibu kwamba hakuna boxing nyingine, fighting zingine ambazo zimewahi kutokea kama hii ya mwaka huu.
Yes, hiyo nakupa assurance kwamba hakuna promotion yoyote ambayo imeweza kufanya maandalizi sio kufikia hata robo ya setting ambayo itafanywa pale tarehe 31 Disemba mwaka huu viwanja vya Posta Kijitonyama, Knockout ya Mama Season 7. Hakuna obvious. Yani hilo nakupa assurance 100%. Wewe kikubwa tuombe uhai na uzima, Mungu atuamshe salama tusikio, utakuja kuniamini ninachosema.
Umejiamini sana.
Yes, kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya na kutokana na vile ambavyo sisi tunataka Mafia hii boxing nisogee. Unajua boxing ni mchezo ambao unapendwa sana. Ukiachilia mbali sports, mpira, football, I think inafuata ni boxing kwa Tanzania. So lazima tupe hadhi ile ile mtazamaji awe anaangalia kitu ambacho kinaendana na kile ambacho anakipenda. Unajua ukiandaa kitu bla bla, mwisho siku hakuna faida unayopata, zaidi tu unashusha thamani ya kile ambacho unatakiwa akitakiwi kufanyika kama vile ambavyo unataka kufanya wewe.
Mafia Boxing Promotion mara nyingi waga mnaleta mabondia vyuma kweli kweli.
Ndio.
Kuna watu wanapigana mabondia wanapata ushindi, lakini watu wanakuwa na maneno mengi sana, mabondia ni wepesi mno.
Sasa hiyo sio msingi wa Mafia Boxing Promotion. Mafia Boxing Promotion, msingi wetu kwenye boxing, like unajenga nyumba ambayo yenye msingi wa ghorofa 15 kwenda juu, lakini nyumba ya chini. So pata picha hiyo msingi wake wa namna gani hapo katikati. So tumeelewana? Hiyo ndo Mafia Boxing Promotion. Nini maana yake? Kwa sababu huu mchezo ni mchezo ambao watu wanaupenda. Katika kuupenda lazima uwaletee watu kile ambacho kinaendana na kile wanachokipenda. Leo hii ukileta opponent ndizi hausaidii hii industry ya ngumi kusogea mbele, kwa sababu leo hii Mafia Boxing tupo, lakini tukikuletea opponent nanasi ukalimenya vizuri ukalitafuna unavyotaka wewe, kesho sisi hatupo, utakwenda kufight nje, hakutakuwepo na Mafia Boxing Promotion. Utamlaumu nani? Lazima uletewe chuma hapa nchini upate test ile international. Ukitoka kwenda nje, utakachotofautisha ndani na nje ni kitu viwili I think, hali ya hewa na warangirangi tu pale ndio different utakayoona, lakini ile test ya ngumi, test ya fight ambayo utakutana nayo kule hautaona tofauti ambavyo umekutana nayo katika fight za Knockout ya Mama.
Uliweka ahadi hapo na inabaki hapa.
Yes.
Tupe tena ahadi yako.
Yes, ahadi ipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuseme atujalie uhai na uzima. Mimi niseme tu setup ambayo itafanywa pale Knockout ya Mama Season 7 na kuashua ya kwamba hakuna promotion yoyote nchini Tanzania iliyofanya arrangement hiyo. Na kwenye hilo basi, kwa sababu na uhakika ninachokizungumza, in case ukaona different ya hichi ninachokizungumza, basi mimi natoa ahadi ya shilingi milioni 1.
Umemaliza.
Yes.
Shukrani sana.
Shukrani sana.